Kukaba juzi tu hapo nikakunyang'anya kila kitu. Sasa hivi umekuwa mchungaji.
Sawa, sikiliza.
Wewe huwezi ukawa mchungaji hata siku moja.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, hatuwezi tukabishana jambo la utumishi.
Usiniambie.
Mimi anayejua kwamba ni mtumishi wa Mungu ni Mungu mwenyewe.
Usiniambie.
Maana siku ile ulinikaba ndugu yangu, unaona?
Usiniambie hata siku moja. Unaona hii? Nini?
Sawa, haina shida, haina shida.
Nini?
Mungu yupo na Mungu hawezi akakubali kunifanyia jambo kama hilo.
Nitakuzamisha sasa hivi.
Mungu ni mwema.
Wewe tuheshimiane.
Mungu ni mwema kwa sababu kijana, nikwambie, mimi namjua Mungu vizuri na kujua wewe ni binadamu kama ni binadamu kama mimi, lakini napenda nikwambie kijana wangu ni kwamba Mungu anakupenda.
Unamjua vizuri? Huyu unayemtaja unamjua vizuri? Tena usilete shari. Usilete shari kwa Matuna wewe. Mimi ndo D star mwenyewe.
Mungu anaendelea kukuthamini kwamba wewe ni mtu wake. Kwa nini ukimwamini Yesu Kristo, mbona kijana uko hivyo?
Ashanisamini tokea tumboni. Mimi ndo D star sasa.
Nikwambie kitu sasa, nikwambie kitu. Hata siku ile, hata siku ile nilishangaa unakaba mtumishi wa Mungu.
Nitakuyeyusha sasa hivi. Achana na mimi.
Ndugu yangu, Mungu anakuhitaji na kuomba uje kwa Yesu. Neno la Mungu linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisheni mizigo yenu.